Akibebea mzigo 70 bob.
Anatuma energy yake.
Na anakuja saa 10 usiku. Saa 10 ama saa 11. Hebu niambie 70 70 70 watu mbao ni pesa ngapi?
Ni kama parties. Eh.
Changamoto zinatokeanga mchana ama usiku. Saa ingine unapeleka customer mahali ufikishe na hata atoe kisu.
Ile kitu watu wanakosa kuitambua sana ni kama hii boda boda ni kama yani inaendanga na wasee wenye hawajasoma. Wasee yani hawajasoma yani, unaona eh? Lakini watu wamesoma. Lakini watu wanaiona tu kama sio yani watu waitambui sana, wasee waitambui sana.
Wagwan guys, welcome back to our YouTube channel. This is another town and another crazy banger. I know you're not ready for what is going to happen today. It's crazy, it's mad. And today we are in a town called Thika, and we are here to explore about their tradition and most probably what they do on a normal day. Kwa hii kazi nimekusaidiaje kwa maisha kwa kisasa tangu uanze?
Lakini watu wanaiona tu kama sio yani watu waitambui sana, wasee waitambui sana. Lakini bado iko juu bado.
Let's check more. Habari?
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Kwa majina wajiita nani?
Naitwa Joel.
Unaitwa Joel.
Yeah.
Umekuwa kwa hii mtaa kwa muda mgani?
Hii mtaa nimekaa kutoka muda wa miaka 4.
Miaka 4 umekuwa hii mtaa.
Hii mtaa Thika tukifanya hii biashara hii.
Hii ofisi yako.
Hii ni ofisi yangu. Natoa hapa hela zisaidie na familia.
Na familia.
Nasomesha watoto hapa. Hata sasa hivi niko na mwingine college bado.
Ah, very nice. Very nice. Na niko na swali kuhusu hii transport, hii means of transport. Hii ya baiskeli.
Yeah.
Kwa hiyo muda umekuwa hii mtaa na venye naona ofisi yako na ofisi yao ni kama si mbali, mnapakana tu, mnapakana hapa kwa hapa.
Sio mbali sana.
Ni nini haswa yenye hao watu wanapitia?
Hizo bike zao hazina mavuli.
Hazina mavuli?
Wakati wa mvua, hiyo ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, kukaa hapa wakati wa jua bado wanachomwa.
Wanachoma.
Unaweza pata customer mwingine ikawa mawe akulipe vibaya.
Ama customer kwa kweli wako?
Wapo, si wapo, wapo.
Wako wapo. Kwa perspective yenu peke yenu, unafikiria baiskeli ni nini inaleta kwa society?
Wanaiona tu ni kama kitu yeye, lakini inasaidia bado.
Ya
Juu sasa kama ukiwa na ukitoka kama mpaka stage mambo ya nduthi inatembea 70 bob, lakini sasa hii nduthi ni 30 bob, unaona eh? Lakini watu wanaiona tu kama sio yani watu waitambui sana, wasee waitambui sana. Hawa sema nini?
inasukuma pesa mingi kuliko hiyo ya mafuta.
Huyu msichana anazalisha ngiri mbili. Ngiri mbili ama ngiri mbili huyu jamaa.
Hiyo inasukuma pesa mingi sana.
Juu sasa mzigo anabeba mzigo. Mzigo unasikia anasema wanchwani ama 200, unaona? Lakini nduthi ukibeba na wewe ukibeba na nduthi na mzigo yako bado ni 70 bob.
Eh, nakula mafuta.
Lakini huyu akibebea mzigo 70 bob.
Anatuma energy yake.
Na anakuja saa 10 usiku. Saa 10 ama saa 11. Hebu niambie 70 70 70 watu mbao ni pesa ngapi?
Ni kama parties. Eh.
Uko salama?
Mimi niko salama.
Kwa majina unajiita nani?
Mimi naitwa Julius Kasina.
Julius Kasina. Unatoka mtaa gani?
Mimi natoka Kiganjo.
Kiganjo. Nyinyi mnakuanga na stage specifically yenye mnakuanga ama nyinyi mnaendanga kila mnakuanga everywhere?
Kama sisi ni wa hapa, hata ukiangalia hapa imeandikwa status.
Pedals ni hii nini. Kwa hivyo mimi nabebeanga hapa, kila mtu anakuanga na stage.
So kila mtu ako na stage yake. Na kila mtu kuna pesa yenye mtu analipia stage. Kuna pesa ya stage?
Lakini haikuangi pesa mingi juu ni kama ukikuja hapa ni ngiri mbili.
Ngiri mbili kwa mwezi.
Kwa ukuje tu ulipie ngiri mbili kwa nini? Kwa ukiingia, ukishaingia ni hiyo.
Ni hivyo. Ile ngiri mbili inakusimamia.
Inakusimamia.
Ah, very nice. Kwa wewe kuanza biashara kama hii, unahitaji pesa ngapi kwa wewe kuanza?
Kwangu inategemeanga na siku.
Aha.
Ile siku inaweza kuwa mbaya kabisa, unaweza unda 800.
Oh, siku mbaya kabisa.
Sasa hiyo ndio mbaya. Unasema hii sasa leo sijafanya kazi kikwangu.
Aha. 800. Eh,
Najua inaendanga kulingana na venye wewe kila venye umejiweka.
kila mtu amejiweka.
Kuna mtu unakutanga kuna makastoma wanampigia kudeliver parcel hivi na kubeba watu. Ukicombine hiyo unakuta umeunda ngiri na kitu.
Hebu tuelezee siku yako poa hukaa aje?
Ila inakuwaga ukitengeneza 15 hiyo kutoka 15 kwenda hivyo, hiyo nasikiaga ikiwa sawa.
Wewe kwako iko sawa.
Hiyo kwangu.
Na ni saa ngapi unafunguanga ofisi yako? Hiyo ofisi yako unaifunguanga saa ngapi?
Mimi yangu nakujanga hapa saa 1 7 juu ya watoto wakienda shule.
7. Wa shule eh. Na unaifunga saa ngapi?
Naifungaga 6.
6 umefunga kazi.
Mi 6 nimefunga kazi.
Umeendesha hiyo bike kwa miaka 4.
4.
Na ni ilikuwa ofisi ama ilikuwa kuendesha tu ya furaha? Unajua pia unaweza kuwa nayo ya furaha.
Ya ofisi bado nikaachana na maneno ya ofisi hapo, nikarudia ofisi ingine
So wewe venye ulikuwa unafanya hiyo kazi, hiyo muda wako wenye ulikuwa unaifanya, ni changamoto gani ulikuwa unapitia haswa wewe mwenyewe?
mimi mwenyewe. Saa ingine unaweza kuja kwa ofisi na ukose customer
Siku mzima.
siku mzima, ama saa ingine upate kama hela kidogo kama shilingi 20 ama 50, na bado unataka ukule, jamii bado ikule. Unaona hiyo changamoto bado, ambapo hawa watu wa boda kama wangepata mswada, yaani ile kitu ya kuwashikilia, kama serikali ingependa kuwasaidia, iwasaidie kitu, wakiwa wanapewa waangaliwe kama hii kufidiwa, yani mtu anapewa kitu aanzishe biashara ingine, juu asitegemee hiyo bike peke yake.
Na Biashara yake, akuwe na biashara nyingine apart from hiyo.
Juu hiyo changamoto ya hiyo bike saa zingine inalemea mtu, inakuletanga ugonjwa wa mgongo ama magoti.
Ile kitu watu wanakosa kuitambua sana ni kama hii bodaboda ni kama yani inaendanga na wasee wenye hawajasoma. Wasee yani hawajasoma yani, unaona eh? Lakini watu wamesoma. Sasa ndio unaonanga mtu unaweza kuja na mtu wa nduthi na hajasoma, lakini kunaweza kuwa na mtu wa boda amesoma, lakini hawamtambui sana.
Unaweza sema aje kwa hiyo?
Hapa tunabebanga, mimi nishabeba na watu hata wa university pale. Kuna jamaa alikuwa anabeba na yeye, na saa hii ni daktari, anakujaga hapa na mbeba wa veterinary.
Aha. So hiyo
Kwa hivyo ukisema hata kuna jamaa tunabebanga nao anasomeanga pale mjini.
Ala, kwa vile sasa hii tumepanda to another level enye hiyo bike si priority kama kwa means of transport. Sasa hii kuna gari, kuna pikipiki, kuna ndege, kuna meli. Ni nini inafanya hiyo baiskeli bado inabaki kwa means of transport?
Ni watu wanaipenda.
Juu cheapest.
The cheapest.
Cheapest. Cheapest. Juu sasa ukitoka hapa mpaka mimi ni 30 bob, lakini ukiingia nduthi, ukipanda nduthi ni 70. Ukiingia tuktuk ni so. Sasa hii kitu haiwezi isha.
Hawa watoto naona hawa watoto wa shule MKU nini hawa wanapendanga hii juu hii inakuanga bei yake iko chini. Kwa hivyo unakuta wenye wanaipenda ni hao watoto wa shule, ambapo Thika town hao ndio wengi.
Wengi. Tukiongelea malipo yake, unaweza linganisha malipo ya hii na mtu wa pikipiki?
Kwa pikipiki unaona mahali mimi nabeba na 30, yeye anabeba na chwani.
Sasa ile tofauti ni yeye amekunywa mafuta, mimi sijakunywa mafuta.
Kuja kunywa mafuta.
Haya, kama ni parcel tunaweza lingana. Parcel unapeleka na chwani, yeye anapeleka na chwani,
Naitumiaga ni kutumana kama hii njugu nimepikiwa, natumana naenda nayo, anakuja ama namtuma makaratasi anakuja nayo, unaona eh?
Kila
Kila kitu hawa si ndio tunatumanga. Unaona hizo madhati ama machwani kila,
Oh, natumianga na
ni pesa mzuri.
si ndio?
bodaboda bike.
Wako na do man, wako na do ni hiyo kitu iko na do.
Wako na pesa. Hii inaniingiza 1,000.
Hii mode of transport imechangiaje kwa society saa hii?
Kwa society
Sema ni siri.
hao wasee hawezi kuibia simu, kusnatch simu. Juu sasa hii boda kupeleka hivi na miguu hivi huwezi enda mbali, utashikwa. Lakini nduthi one time ana akiendanga hainanga crime, hainanga crime bro, hainanga
Hii bike hiyo ndio nzuri.
wako tu sawa.
Ni nini ilikufanya uchague hii kama kazi yako?
kulingana na venye inaniingizia. Juu si ati tukiwa hapa hatuwezi fanya kazi. Kama mimi nimesomea mechanical pale chuo. Nikiingia jua kali niko,
Sawa.
lakini kulingana na hiyo na hii venye inaingiza pale kwa mwezi unaweza pata ni ngapi? Mbili. Hapa ukikuja hapa kila siku unaingiza pesa, of which you can manage that money. Ukijiingiza kwa sako unakuta at least unaendelea.
Na wakati ulikuwa unafanya hii kazi, kwa tukiongelea makastoma, umewahi patana na makastoma wenye mmeagree vizuri, mmepangana, umemfikisha pale alikuwa anafaa aende haswa na analeta shida kwa kulipa?
Ndio hata wakati nilikuwa naendesha hiyo bike ama pikipiki, changamoto zinatokeanga mchana ama usiku.
Pikipiki.
Saa ingine unapeleka customer mahali ufikishe, na hata atoe kisu ama alete fujo, vurugu, mpigane na wewe. Kama sasa ukianza kupigana mwisho baadaye, mwisho wako utajikuta uko peke yako, bike imeenda.
Bike imeenda.
Ile mingi saa hii ni maybe ni kuibiwa. Juu tukiongea mambo na spares, spares haikuangi kali sana, lakini sasa huku ile inakuanga difficult ni ukiweka vibaya itaenda. Piga kona hivi kama hapa hii, tuseme hiyo mwezi imepita zimeenda karibu 10.
10. Na ziko kwa stage.
Unaweka hapo, unaingia pale, unachukua
Unatoka hii hakuna. Na kwa hii kazi ni inaitwaje, ni imekusaidiaje kwa maisha kwa kisasa tangu uanze?
Nimefungua biashara, nimefungua kaduka, nimefungua kabotiki.
Ala? Si nyinyi mnakula vizuri bana.
Nimefungua kabotiki.
Naonekana hiyo ofisi iko sawa.
Kwa hivyo siwezi laumu juu imenifungulia kaduka, imenifungulia kabotiki.
Ukiwa mdogo ulikuwa unasema nikitaka kuwa mkubwa ulikuwa unatakanga kuwa nini?
Mimi nilikuwa nasema nikiwa mkubwa nataka kuwa engineer, na nilienda nikasomea mechanical engineering.
Engineer.
Hiyo ndio kozi ya
Kosi yako.
Nikiwa skulini tulikuwa tunasema mi nataka kuwa pilot, ambapo ni ngumu. Sasa sijui pilot yenye nilikuwa naongelea ndio hii ya
Ya kuendesha miwa.
kuendesha hii, lakini nashukuru Mungu, but ile kitu ulikuwa unaomba Mungu anakupea. Lakini mimi kazi yenye nilikuwa nimesema mbeleni, hata nikisoma kazi yenye ningefanya, nilikuwa nataka nifanye kazi ya CID, UDCI.
ODCI, kazi ya upolisi.
Hiyo ndio ilikuwa si ni upolisi, but nilikuwa tu ya kuchunguza.
Ile ya kuchunguza.
Ile ya uchunguzi. But hata saa hii nikipita kwa watu hivi inaweza jua,
Kama kuna kitu inaendelea.
naweza jua hata usiku huwezi nipita kwa giza, nitakujua, nitakutambua, nitakwambia jana ulikuwa umevaa hivi na hivi na hivi na ulikuwa unafanya kitu fulani.
Hivi na hivi. UDCI bado iko ndani.
Yaani hiyo kitu
Bado iko ndani.
but iliisha. Yaani but
Ndoto muda ikiendelea, ndoto nayo inaendelea ku
ndoto naona
Kama ningepata pesa mzuri, unaweza ingia uanze kuunda hizi ukiuzanga.
ndoto yangu haijafifia, but sasa saa hii ninajua, yani niko na imani mtoto wangu huenda Mungu amsaidie vile wanasoma saa hii, yeye achukue hiyo ndoto.
Achukulie ndoto pale uliachia kwa mambo ya security purposes. Wewe ni mtu wa barabara, mambo kama ajali ni vitu zinafanyika kwa barabara.
Inafanyika kwa barabara.
So wewe tukianza kuongelea mambo ya ajali,
Mimi sijaijipata kwa ajali.
na umewajipata kwa ajali yoyote?
Nilingongwa hapa nyuma, lakini huyo alikuwa mlevi akanilipa, akaniambia yeye ni hivyo, akanipea 3,500
Uende ufanye repair.
niende niifanye repair hivyo.
Na tukiongelea juu ya ofisi yako ni mambo unapatana na watu tofauti tofauti. Tukiangalia watu umepatana nao, kuna watu umepatana nao wenye umembeba, umemfikisha pale penye anafaa afike, alafu mnaanza kusumbuana kulipana.
Hii uzuri wa hii mnaongeleanga hapa mnamaliza. Wewe unaenda wapi? Naenda mahali fulani. Akwambie mimi nalipisha hii na ni hivyo sisi tumemaliza.
Hii pesa. So ama hujajipata kwa mvutano katikati yako na customer?
Hapana. Na tena ukibeba bado unaangalia. Si ati ni watu wote unaweza kuta hapa wakuja hapa ubebe. Unaangalianga pale.
Umeipatana umebeba mlevi?
Mlevi. Wala walevi wanalipanga vizuri.
So hao ndio unataka wabebe kwa wingi.
Si wa wingi. Yeye anaweza kuambia, unaweza mpeleka mahali unampeleka, akupee pesa akwambie hataki change.
So swali ya mwisho. Tukisema saa hii mtu amue anataka kukupatia, tuseme amekuja amekuambia jambo, niko na hii amount of money, ni biashara gani unaweza anzisha? Do you think unaweza invest kwa hii kazi mingi ama unaweza invest kwa kitu ingine?
Amount kama naweza invest kwa kitu kingine.
Hawezi invest kwa hii kazi.
Hii labda sasa 50, 50, 50 ni kidogo sana.
Tuseme 50,000 tu randomly, akwambia niko na 50,000.
50 ni pesa kidogo. Kidogo sana. Labda sasa ni boost zile biashara zangu.
Zingine, hizo zingine zina.
Hizo naweza boost na 50.
Tukianza kuongelea hii ofisi yako, unaweza kubali ama unaweza tamani ama unaweza taka mtoto wako achukulie pale umeachia kwa kazi kama hii?
Sasa unajua kila mtu na ndoto yake, ambapo siwezi ambia mtoto utakuwa unasukuma miwa na anasoma hapo, nitakuwa
Na ndoto yake hii.
naua ndoto yake.
Ukiangalia kwa mwezi mmoja, wewe unaweza tegemea una expecting kupata pesa ngapi kwa mwezi mmoja?
Mwezi mmoja. Sasa juu huwezi kusanya zote, lakini sasa ukipigia hesabu unaona unaweza unda bado.
30.
Kama unaweza kusanya zote mahali pamoja,
30,000.
inaweza unda dhati.
If I may ask you, at the place where you work, will you even make 30,000 a month? Oh, and you're not, and you're employed. Talking about self-employment in this town. Na ni nini ile kitu moja unaambianga watoto wako kuhusu dreams zao?
Juu
Unajua pia wewe ni mtu ulikuwa na maono ya maisha, lakini sasa maisha imekuleta hapa, uko na ofisi yako.
Mi niko na ofisi yangu.
So unaambia, una encouraging aje watoto wako
Nawaambianga tu wasome. Mtu kenye anataka kukua ni sawa, mi nipo
Na wewe kama baba unahakikisha pia nao wanapata, ndio wasiseme baba hakufanya.
na lazima wafanye.
Asante sana.
That was one of the people that we are going to meet today and the people that we are going to interact to with them in this town of Thika. So they have said they expect 30,000 monthly, and you're employed working somewhere. How much do you receive monthly? Let's check more.
Mi naitwa Brayo.
Aha.
Na nakaa Kiandutu.
Mkaji wa wapi?
Thank you everyone for watching this video. This has been Hustling Mtaani by Thika. This was Thika Town, and we're looking forward for more. What does your town showcase about the local means of transport? A very good question for everyone. What does your town showcase? Or what does your town give us as a local means of transport? Thank you for watching our videos. This is a Podcast Thursday. Make sure you subscribe to our YouTube channel. Make sure you like, share the video, and comment to our YouTube channel. Audios, see you for more videos.